Nenda kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, Mbwana Samatta ndiye mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kifedha kuliko mchezaji yoyote wa Kitanzania ambaye ameweza kuvuna mkwanja huo kwenye soka. Naamini utakubaliana na mimi. Achana na wale ambao wamekuwa matajiri baada ya kuwekeza kwenye biashara. Mbwana Samatta ameripotiwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Kiafrika ambao wanavuta mkwanja mrefu. Hivyo ni kwa mujibu wa mtandao wa ERI ambao umekuwa ukifanya tafiti kila mwaka za kina kuhusu viwango vya mishahara vya watumishi mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti kwa ajili za haki za mwajiri na mwajiriwa. ERI imeweza kuripoti kiwango cha chini kabisa ambacho mwanasoka anapata huko Ugiriki kama sehemu ya mshahara wake ni euro 26, na kwa wachezaji wenye majina makubwa ambao ni kundi la Samatta wanajikusanyia karibu mara 4 hadi 5 ya kiwango hicho nilichokiongelea, ambapo anaweza kupokea kama Mbwana Samatta anaweza kupokea milioni 2.9 mpaka milioni 3 kwa saa. Kiwango hicho cha fedha ni kwa saa tu, na siku moja ina masaa 24. Hivyo wachezaji wenye majina makubwa kwenye ligi hiyo kwa siku wanakusanya zaidi ya milioni 8. Sio, unanielewa hapo? Kwa wiki ni zaidi ya milioni 62 ama 63. Hapo unaongelea mshahara na bado bonus na posho ambazo wachezaji wa PAOK wamekuwa wakipewa kulingana na timu hiyo inavyofanya vizuri. Europa Conference League kwa kupindua meza ya mabao mawili ambayo walifungwa ugenini dhidi ya Dinamo Zagreb na wakiwa nyumbani walishinda kwa mabao 5-1. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Samatta alionyesha furaha yake kwa kuweka picha ikimwonyesha akishangilia na wachezaji wenzake kwa kutinga robo fainali, huku akiandika maneno yaliyosomeka kwamba mazingira ya kustaajabisha, kiwango bora, tupo robo fainali. Alimalizia kwa maneno ya Kigiriki, pame paukara. Hii tunazungumzia mwezi wa 3 huko mwaka 2024. Tukirejea upande wa maokoto wakati akiwa KRC Genk ya Ubelgiji msimu uliopita, ambapo alikuwa na mkopo akitokea Fenerbahce ya Uturuki, ilitoka ripoti ambayo ilionyesha Samatta amepata pato la takriban dola milioni 16 ambayo ni sawa na bilioni 42 katika maisha yake ya uchezaji soka barani Ulaya. Mara ya mwisho alichezea Genk ligi kuu ya Ubelgiji msimu wa mwaka 2022 hadi 2023. Makadirio hayo ni upande wa mishahara tu, hayajumuishi bonus ya motisha. Mishahara hiyo sio kiwango halisi, walifanya hesabu hizo kulingana na viwango vya fedha ambavyo club ambazo alikuwa akichezea walikuwa wanalipa kwa wakati huo. Pamoja na kwamba ni Misri, mpira umemlipa Samatta, hakuna ambacho anaudai kutoka kuwa mtoto wa familia ya kawaida tu huko Mbagala ambako yalikuwa makuzi yake hadi kujipata na kujipatia umaarufu nchini. Akiwa na Simba kabla ya kwenda TP Mazembe ya DRC Congo hadi Ulaya ambako kumemfanya kuingiza mikwanja mirefu. Kuna kama Samatta? Hapana, labda kina Kelvin John na Novatus Dismas hapo baadaye, kama milango ya kheri itakuwa upande wao, maana wamepata bahati ya kuingia Ulaya wakiwa na umri mdogo sana, hivyo wana nafasi kubwa zaidi ya kukusanya maokoto. Kwa sasa Samatta anachofanya ni kurudisha kwa jamii kulingana na namna ambavyo Mungu aliweza kumfungulia milango ya kheri, na ndiyo maana amekuwa na taasisi ikishirikiana na rafiki yake msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba iitwayo Samakiba Foundation, ambapo kila mwaka huandaa mechi ya hisani kwa ajili ya kusaidia jamii. Acha hilo, hivi majuzi tu ulizinduliwa msikiti wa Samatta huko mkoa wa Pwani Wenye uwezo wa kuingiza zaidi ya watu 5,000. Unadhani ni nini tena ambacho Samatta mwenye umri wa miaka 31 ameweza kukibakisha zaidi ya kurejesha kwa jamii na kumwomba Mungu amjalie afya njema tu ili awashuhudie vijana wengine wenye damu changa wakivunja rekodi kibao ambazo ameziweka. Samatta ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye ameweza kucheza na kufunga bao kwenye michuano mitatu tofauti ya Ulaya, ligi ya mabingwa Europa League na Europa Conference League. Amecheza na kufunga dhidi ya timu kubwa barani Ulaya ikiwemo Manchester City kwenye uwanja wa Wembley, wakati huo akichezea Aston Villa na Liverpool, tena ikiwa nyumbani kwenye uwanja wake wa Anfield. Tukianza kuongelea yale ambayo ameyafanya Samatta, inaweza kutuchukua muda mrefu sana kuyamaliza. Licha ya kuwa na umri umemtupa mkono, lakini bado anaendelea kupambana na yupo kwenye nafasi ya kumaliza msimu akiwa na medali kutokana na PAOK kuwa na nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu huko Ugiriki. Hiki kimeweza kumbeba. Kati ya vitu ambavyo vimemsaidia Samatta ni kuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Vinginevyo, kwa mkwanja ambao amekuwa akikusanya, ingekuwa mchezaji mwingine ni rahisi kupoteza mwelekeo. Tumeshuhudia hilo kwa wachezaji wengi. Katika moja ya mahojiano ambayo mchezaji huyo aliwahi kuyafanya, alisema kwamba ukivimba kwa kuonyesha ufahari kwa kile ulichonacho, unaweza kumuumiza mwingine asiye nacho. Unalipi kuhusiana hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD and I'm out.